Ameshaondoka kwenda nyumbani kwao. Simba tunaangalia mvunja kuni mwingine, mkata umeo mwingine aje kuchukua nafasi ya Sawadogo, Simba ikachukue mataji msimu ujao.
Ahmed Ally, vipi kuhusiana na mwenendo wa mawindo yenu sokoni kuelekea kujimarisha kwa ajili ya msimu ujao? Mawindo yamekaaje hasa mpaka sasa?
Mawindo yamekaa vizuri vizuri kweli kweli. Wachezaji wote ambao walikuwa kwenye listi yetu kwa ajili ya usajili, 80% mawindo yamekamilika. Wengi tumeshamalizana nao makubaliano binafsi kwa maana mishahara na vitu vingine, na wengi tumeshakubaliana na vilabu vyao kwa sababu tunanunua wachezaji kutoka kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo mpaka sasa kupitia Sports Court ya EFM, ya Wasafi FM niwathibitishie tu wanasimba ya kwamba kwenye eneo la usajili tuko vizuri vizuri kweli kweli. Dirisha la usajili limefunguliwa rasmi jana, na kuanzia Jumatatu huko wanasimba wataanza kuogelea kwenye raha ya usajili, kuanza kuwatambulisha madude mapya yanayokuja kuitumikia Simba Sports Club.
Madude
Yes, ni madude, yani ni majitu ambayo yamekithiri kwenye ubora,
yanatisha.
ni majitu ya hatari sana Ahmed Abdalla, yani ni majitu ya kutisha. And we just imagine timu kama Simba inamwacha mtu kama Sawadogo, inamwacha mtu kama Jonas Mkude, inamwacha mtu kama Erasto Edward Nyoni. Hivi replacement yake hao watu, sababu hao niliokutajia wana uwezo wa kucheza timu yoyote hapa Tanzania, tena kikosi cha kwanza, na wakawa hata manahodha, lakini Simba tumediriki kuwaacha.
Ndio.
Tafsiri yake ni nini? Wanaokuja wana ubora mara 800 ya hawa ambao tumewaacha. Kwa hiyo huko tunakoelekea ni pakubwa mno, yani mtakaa hapo Wasafi mnatangaza Simba Sports Club huku mnarukaruka kwa raha.
Tutarukaruka bila shaka. Na tutarukaruka kuanzia hii leo kwa sababu kwanza, hongera bwana, hongereni sana Simba Sports Club. Taarifa za kuaminika zinadhihirisha kwamba mmefanikiwa kuinasa saini ya beki kisiki Mkamerun Che Fondoh Malone Junior. Hongereni sana bwana.
Hiyo taarifa na mimi ninaiona kwenye mitandao ya kijamii, lakini lazima niseme kwamba nasikia raha kweli kweli kuona tunahusishwa na mchezaji wa sampuli kama ile. Malone amekuwa akiwindwa na vilabu mbalimbali, yaani Simba kama ni kweli tunamwania huyo mchezaji, maanake ni kwamba tunashindana na vilabu vya Ulaya. Unasikia sijui nani kutoka Austria, sijui kuna klabu gani kutoka Ufaransa, yani hivyo yani.
Zurich.
Kwa hiyo cha kwanza maanake Simba tuko kwenye level nyingine ya kushindana na vilabu kutoka Ulaya, tena sio Ulaya ya kuchokachoka, ni Ulaya kubwa kubwa ile ya kina Ufaransa na nini. Simba tunashindana na vilabu kutoka huko tukimwania Malone, lakini kama haitoshi ni beki wa quality ya juu sana, yani ni class ya Afrika, ni top class. Yani ukiwa naye yule akawa ana dabo na Inonga Baka na Joash Ochieng Onyango, pembeni kuna Shomari Kapombe, kuna Shabalala Zimbwe Junior alafu kuna kiungo anayekuja kuchukua nafasi ya Mkude na nafasi ya Sawadogo. Ni hatari. Msimu ujao tunaweza tukacheza ligi tusifungwe hata bao moja, labda la kujifunga wenyewe.
E? E bwana,
Ukuta wetu ni wa hatari sana, hujawahi kuonekana, yani ni zaidi ya ile ya Berlin.
Ahmed, nimefurahi sana ulivyomtaja Joash Onyango katika sentence moja na Inonga pamoja na Malone. Nimefurahi mno.
Hapo nimemsahau Kennedy. Tuna ukuta wa hatari sana, tuna ukuta wa hatari.
Kennedy Juma pia. Unajua kwa nini nimefurahi kuhusiana na Joash Onyango?
Yani kwa ufupi, kwa nini umefurahi ndugu yangu?
Ni kama naye anasubiriwa hivi na posta ile ya thank you.
Josh, Thank you.
Eh.
Ya, inawezekana watu wengi hawana imani na Joash Onyango, na wengi ukiuliza wanakutajia alifanya makosa hapa, alifanya makosa pale, alifanya makosa pale. Hata Virgil van Dijk VVD tunayemzungumzia hapa na Liverpool amefanya makosa kadha wa kadha ambayo yamegharimu Liverpool, lakini nini Liverpool wanaangalia?
Wanaangalia mazuri yake mengi ambayo ameyafanya. Maguire ambaye kwa jicho letu la kawaida la mashabiki tunamuona kama beki fulani hafai vile, kwa sababu tunaangalia zaidi makosa yake, lakini hatuangalii dakika 90 amecheza vipi huyo mtu. Hicho ndicho ambacho wengi tunamhukumia Joash Onyango, lakini mimi nakwambia katika mabeki bora wakati tuliokuwa nao Tanzania, Joash Ochang ni moja wapo. Angalia kazi anayofanya kwa dakika 90, achilia mbali kosa la dakika moja na makosa mengine yanasababishwa na makosa ya watu wengine. Kwa hiyo likifika kwake inakuwa tayari ameshachelewa, lakini yote kwa yote, mimi nakwambia Joash Ochieng Onyango ni moja kati ya madifenda ambao wanapaswa kulindwa kama inavyolindwa Tanzanite. Ni watu bora kwelikweli ambao wameisaidia Simba kufika hapa ilipo.
Bwana Ahmed Ally, nisikuchoshe kwa sababu najua mna kazi ya kushusha madude.
Mimi haunichoshi wewe, tuendelee kutia maneno tu.
Ah, kumbe uchoki bwana,
Nachokaje kazi nilonipa mpunga.
kwa sababu najua ulimsindikiza Sawadogo airport.
Ndo natoka Terminal 3 hivi sasa bana. Nimeshakula mwewe.
Haya bwana Ahmed Ally, shukran sana bwana, shukran sana na kila la heri katika kujipanga kuelekea msimu ujao.
Asante sana.
Haya bwana.